Milioni 2 zina kazi gani?
Babe, simu, nataka nikanunulie simu.
Simu ya mawasiliano.
Babe.
Nakupa ya kwangu eh.
Hapana babe, sio hiyo.
Simu ya milioni 2.
Ndio mpenzi wangu. Yaani simu ambayo hata mambo yangu ya shuleni naweza nikafanyia kwenye simu. Yaani sitotumia tena hiyo PC.
Ah. Yaani shida moja wewe bana, kila siku hela rafiki yangu, kila siku hela bana.
Sio hivyo babe, sio hivyo.
Milioni 2.
Ndio.
Mimi naomba muda mwingine mimi milioni 2 nitakupa. Lakini hii kila siku kupigana vizinga, leo 500,000, kesho milioni, sijui. Mimi mambo haya sitaki.
Alafu babe. Uje bana, mimi kuna kitu kinanikera.
Kitu gani tena?
Yaani mimi nikikuombaga hela hivi kwa nini unakuwaga unalalamika hivi? Wakati yani marafiki zangu mimi wako na mabwana zao huku. Yaani simu moja tu ashatumiwa hela, lakini kuomba tu milioni 2 tu. Yaani milioni 2 tu.
Nikuulize kitu. Wewe unaiona nyepesi?
Sio hivyo baby, wakati wewe hela unazo. Yaani bora hata baba angekuwa sumu lugaluga nani huko.
Sasa wewe ukanifananisha na mabwana marafiki zako kwamba eti nikiwaomba hela wala mimi nakutumia mami. Sawa? Nakutumia na mimi nikitoka zangu Mbeya nataka niikute hiyo simu ya milioni 2 na umeinunua niione.
Oh baby, nitafurahi.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, ila na enjoy. Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee.
Mambo.
Poa, kwema?
Kwema, samahani, unaweza ukanipeleka kwa Kipilipili?
Tunaenda tu, tuondoke.
Shilingi ngapi?
Kule shilingi 3,000 tuondoke.
3,000 mbona kubwa? Mimi mbona naenda kana Bukujelo?
Ah, Bukujelo tena?
Sasa kaka ngozi kunifanyia 1500, si hapo tu.
Yaani unavyochukulia hapo, si ungekuwa ushafika. Oya, kuna mtu anaweza akampeleka kwa Bukujelo?
Ah, oh haya.
Sasa Hamna mtu anajua mafuta yamepanda bei sasa hivi ndugu zangu na Bei inaeleweka.
Ah, oh haya. Ah, no uongo.
Sasa wewe Bukujelo unataja hela tangu enzi ya Nyerere mpaka leo. Sasa hivi mafuta yako juu, hakuna mtu yoyote atakayekupeleka kwa Bukujelo.
Alafu babe. Si umesema una safari?
Ya, naondoka usiku wa leo.
Yaani babe ukininunulia hiyo simu, wakati ukirudi, yani ukirudi tu kwenye hiyo safari yako. Nakuja kwako na wiki.
Wiki 2.
Utaenjoy ndio wiki 2. Yaani hizo weekend ni kujifungia ndani. Kuenjoy baba.
Wewe.
Mbona utanenepa?
Hii michezo hii. Wewe juzi ulisemaje?
Ah, babe si.
Juzi tu juzi. Hata masaa 3 au mawili hayakuishi. Ukaondoka. Na wai chuo, sije kuna hiki. Leo nasema wiki 2.
Ah, ile wiki ilikuwa la mitihani ndo maana. Ila sasa niko free, yani mpenzi wangu wewe utaenjoy.
Mimi najua hiyo ni michongo michongo tu. Alafu mimi natakiwa kusafiri. Yaani leo usiku hapa natakiwa kuondoka, usiku huu. Natakiwa kuondoka nielekee zangu Mbeya.
Babe no.
Ngoja. Mimi nakutumia mami. Sawa? Nakutumia. Na mimi nikitoka zangu Mbeya nataka niikute hiyo simu ya milioni 2 na umeinunua niione.
Nitashukuru baby. Yaani sio hata nikupe nini. Ila jua tu nakupenda. Unajua nakupenda sana. Yaani hata nikikaa chuoni, yaani akili yangu yote nawaza juu yako.
We naye hapo tu, sio mbali, Bukujelo tu na wewe uende.
Sister, huyo ndo mwenye dhamu huyo ya kubeba ya kupakia. Kwa hiyo sisi tumeshamzaa waya uhakika tu. Waya huo huyo
Waya. Unaongea nini mdogo wangu? Miwani.
Kwa waya.
Oya, huyu tangu hapa miwani anaongea maneno ambayo hayaelewi huyu. Kwa hiyo umevunja bei.
Wasikiza dadangu, hapa kuna kukupeleka kwa hiyo hela hapo.
Leo cheni zinahusu mtu leo hapa.
Kabisa.
Hapa leo cheni zinamhusu mtu.
Unaona?
Kwa sababu mafuta mnajua na bei mnajua za kijiweni.
Hiyo hela yako uongo. Labda usogee mbele huko.
Nazingua.
Ah, unapenda hela bana.
Siwezi mimi, na mimi sipendi hela zako. Sema hata mimi mwenyewe nakuonea huruma mpenzi wangu kweli. Alafu baby, sikutuma na kutolea hapo.
Michezo hii. Tena.
Ndio.
Ah, jamani eh.
Baby, ndio bana. Nitumie na kutolea mpenzi wangu.
Okay, mimi ngoja niondoke.
Kwa baby unataka uondoke hata bila hata kuagana jamani, hata kiss.
Ah.
Hata hug.
Mami, tuko na ni mtaani bana. Unajua kidogo tunalinda heshima kidogo, si unajua?
Amna we. Ujue usitake niamini maneno ya watu wanavyosema kuwa askari hampo romantic.
Sikia nikwambie dada yangu. Yaani sasa hivi bodaboda yoyote atakayekupeleka ni shilingi 3000 tu. Hakuna bodaboda atakayekupeleka Bukujelo wala 2000. Sasa hivi mafuta yako juu.
Kwa mwengi.
Hakuna mtu atakayekupeleka kwa hiyo bei hiyo.
Na nyinyi?
Yeah, wewe tembea. Labda kumbe unaweza kukutana na wenye njaa. Sisi hatuna njaa.
Kwa kipilipili Bukujelo kweli.
Sio tumekataa, tumekatochi kabisa. Hiyo hela yako hatuwezi kuona.
Sasa kama Bukujelo na wewe si ni hela. Siweke chini hapo ikanyage kufikisha huko Marobo.
Wanapata wachache.
Kama mtaki sawa.
Muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza niache, misumari hii nigongele, kwa nini wanapata ni wachache? Hasira, hasara, nina maumivu ya mapenzi moyoni, kili kala nazitafuta mchana juani. Hasira, hasara, nina maumivu ya mapenzi.
Wewe sema tu kuna videmu vyako hapa vitakuona basi.
Yani wivu tu, yani wivu tu. Haya.
No baby, yani ushinde kunikisi mimi mpenzi wako, ogope watu.
Videmu usingeviona hapa.
Amna, mimi najua tu na mambo yako. Unaogopa mademu zako. Sawa, nenda.
Hapa kukisi bana, hapa ni uongo. Sehemu zenyewe hizi choto ni kuwaka.
Ni mimi na wewe, safari ya moyo eh. Mapenzi ni kama safari niliyoanzisha mimi na wewe. Boda boda inanifanya nishibe jamani.
Wanangu hapa, wanangu nataka nikachukue zangu maji hizi mnajua.
Vipi familia, mbona kama ueleweki? Maisha gani sasa?
Naenda nikachukue maji dukani pale bwana, mniache.
Aga, nakumbuka na buku langu. Naomba leo nirejeshee mapema tu.
Sasa mwanangu,
Sielewi mafuta leo sielewi kabisa.
Sasa uelewi vipi mwanangu, hata kama swala ya tamaa tumekaa kijiweni muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa buku langu limekaa muda gani?
Mimi na jelo tu hapa, nataka nikachukue zangu maji pale.
Sikiliza, wewe sana jelo. Wewe sisi tunamjua anakwenda.
Hapo kumbuka unaona maji yenyewe hapo naenda kukopa kwa sister, maji ni 700. Wewe unajua vitu vimepanda bei.
Kopa hapo mbona vishabu mnawapandisha bure huko mnawapeleka huko
Vishau wapi? Yaani mimi nikae hapa hivi mpake shau.
Kala nazitafuta mchana juani, hasira hasara, nina maumivu ya mapenzi moyo, akili kala nazitafuta mchana juani. Kazi yangu boda boda, kazi yangu boda boda, kazi yangu boda boda, kazi yangu boda boda.
Hewe vipi tena?
Tuondoke bwana, tunajua bukuji lako kubwa yule niko natamani kinoma.
Ulivyonikataa pale.
Pale pale wambea kibao.
Sasa wanafiki pia wanakunafikia nini wewe na bodaboda yako? Ehe. Fuatilia nini pale?
Tatizo pale wameweka mikakati yao ya ajabu, si Bukujelo.
Maneno mengi tuache. Unanipeleka unipeleke.
Sasa nitakataje sasa mtoto mzuri kama wewe, tuondoke bwana. Nitakataje nani?
Kazi yangu boda boda, kazi yangu boda boda, kazi yangu boda boda, kazi yangu boda boda.
Afande usishike kazi yangu boda boda.
Habari yako? Salama, karibu.
Bila shaka nilikuwa naongea na wewe kwenye simu.
Ndio, ndo mimi.
Sawa. Kwa jina mimi naitwa Chifu Milanzi. Mimi ni mfanyabiashara mashuhuri hapa.
Na biashara zangu nilizofanya kuhusu masuala ya pikipiki, spare zote za pikipiki ndio huwa naagizia. Sasa sio wewe peke yako, hata wakuu wako wa kazi nilikuwa nafanya nao kazi.
Wakubwa wangu mimi.
Ndio. Sasa nimeona nikuite tuongee ili tuyajenge, kwa sababu hata yule alitoka juzi juzi nilikuwa nafanya naye kazi. Sasa hivi umeingia wewe. Sasa kama umeingia wewe, siwezi kufanya kazi bila kukujulisha wewe. Mimi nina vijana wengi tu, hao vijana nawaagiza waniletee mapikipiki mapya. Sasa katika kuchukua pikipiki zile zinaletwa kwangu, after mimi najua ninavyofanya mimi. Sasa basi, wewe ukiwa kama uko hapa katika hiki kituo na wewe ndio mkubwa, siwezi kufanya kazi peke yangu bila ushirikiano kati ya mimi na wewe.
Unasema unafanya biashara ya spare za pikipiki. Sasa unataka ufanye biashara na mimi ipi?
Ah, vipi shemeji, mbona na mabegi tena?
Bado unazunguka sana.
Sikiliza, jambo zuri halitaki haraka, taratibu. Ndio maana nakutaka kukupa historia kamili, siwezi kukurupuka sijui hivi na hivi. Nakupa historia kamili jinsi nilivyo, baadaye nikuambie utaratibu wa kazi unakuwaje. Sawa?
Nakusikiliza.
Kwa hiyo mimi na vijana wangu, hawa vijana huwa nawatuma waletee hizi pikipiki. Sasa mimi nachukua zile pikipiki mpya, kuna mambo nayafanya mimi mwenyewe, hiyo ni siri yangu. Kwa hiyo wewe nataka tushirikiane, mimi na wewe.
Mzee Chifu, unazunguka sana. Niambie tu, nenda kwenye sehemu paliponyooka. Nieleze tu bwana. Maana naona unazunguka sana.
Sawa? Mimi sizunguki. Wewe bado kijana mdogo sana. Kama kijana bado mdogo, unatakiwa uwe na maisha mazuri. Na nchi hii ukijitia wewe unafanya kazi ya uaminifu, huwezi ukapata maendeleo yoyote. Mimi mwenyewe nilikuwa mwaminifu katika kazi, lakini baada ya kuona sipati kitu, ndio nikahama kule nikarudi huku. Hizi kazi ninazozifanya sasa, kwanza wewe hapo ulipo huna nyumba, huna mwanamke mzuri, huna gari, maisha yako sio mazuri, na hapo bado hujapata mtoto. Ukishapata mtoto, mtoto anataka kula, maisha yanatakiwa yawe mazuri. Na mimi nimekuja kubadilisha maisha ya kwako wewe. Kama tunafanya kazi vizuri, tunashirikiana vizuri, maisha yako yanabadilika. Mimi na vijana wengi sana, hao vijana nawatuma waletee mapikipiki mapya. Sasa hayo mapikipiki mapya najua mimi ninavyofanya. Kwani yale mapikipiki hata watu kama hao wakifa unaulizwa wewe?
Ndiyo, naondoka. Madevu hajarudi nyumbani leo siku ya tatu, sijui yuko wapi. Yaani hapa nataka niende kwa mjomba wangu kabisa nikatulie. Mtu mwenyewe anazurura zurura anaswampa kila siku, sijui yuko wapi. Asije akaniletea malazi mimi.
Naamua niondoke kwa mjomba wangu kule, nitakaa vizuri, nitakula, nitashiba kuliko kung'ang'ania na mwanaume ambaye anahangaika huko mitaani. Asije akaniletea magonjwa. Kwa hiyo wewe naomba tuondoke tu.
Tuondoke basi nikupeleke.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, ila na enjoy. Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza
Mzee, jeshi la polisi ni watu ambao wako makini sana, ni watu ambao tunatunza sana maadilifu, watu ambao tunatunza sana uaminifu. Unajua, kuaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio kitu rahisi.
Acha hiyo. Nyoka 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 nini? Utakuwa una maendeleo. Sasa unataka utaki, mimi lazima hii kazi naendelea kufanya. Wewe kama unasema waadilifu, utakufa kihoro. Mimi nimefanya kazi na wakubwa aina mbalimbali na nilikuwa nawapa pesa na maisha yao yalikuwa mazuri. Sasa wewe unataka kuleta uaminifu wa kijinga na wa kipumbavu. Sasa ninachokwambia, nimekuja kubadilisha maisha yako. Sisi ndio wazee wa mji huu, ndio tunavyoishi hivi. Ila ukinyoka sana mambo hayawezi kuwa mazuri, lazima upinde.
Aha.
Bila shaka haina tatizo. Nafikiria wewe mgumu kuelewa, lakini utaelewa. Hebu lete basha. Hebu hiyo basha iangalie, alafu kisha baada ya kuiangalia hiyo bahasha utajua ni nini kinachotaka kuendelea. Haina haja ya kufungua sasa hivi.
Afande usishike kazi yangu
Mbona unakuwa na wasiwasi?
boda boda, nyumbani nina na watoto nategemewa,
Relax. Mimi nakupigia simu ili tuongee na wewe. Sasa huu ndo mwanzo wa kufahamiana mimi na wewe. Milima kwa milima ikutani, binadamu kutana.
au nataka nikae
Na maadamu tumekutana mimi na wewe, utafurahi.
mbona naonewa, minaonewa.
Mambo yako yatakuwa mazuri. Asante sana. Tuko pamoja.
E Mungu, naomba uniepushe na hasira. E Mungu, naomba uniepushe na hasira. O maana kuna vitu vinakera. Omora, omora.
kazi yangu boda boda, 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 kazi yangu.
Oya, tusikilizane. Oya kina Liziani, aga. Sisi wote hapa ni watu wazima. Hiki kijiwe sasa hivi sio cha kiuni. Kwa hiyo kesho kila mtu aje na passport size. Yoyote atakaye kosa kuja nayo passport size ni cheni tu, hatucheki na mtu yoyote. Nadhani sheria zetu tumeziweka sisi wenyewe, kila mtu azifuate sheria. Tumeelewana? Au unasemaje Liziwani?
Hiyo ndio uhakika blaza, kwa sababu watoto wanaonekana wameota mapembe ya. Inabidi tuwajue kabisa.
Tia mtu cheni, aga.
Aga, kazi yako hiyo aga ya kupiga watu cheni. Umeona, tumekuchagua wewe kama kidari ujue. Kiongozi yani kamanda kiongozi wa hichi kijiwe. Fanya kweli kesho. Passport uje nao hata wewe mwenyewe.
Kwa kama hivyo kamanda, mtu yoyote kesho asiyokuja na passport size, jukumu lako nalijua, kumpiga mtu cheni hapo, akileta dharau tunampeleka kituoni. Uzuri tuna namba sasa hivi ya askari. Askari Mbaula mimi namba yake ninayo. Yoyote atakayezingua anaenda kule. Hakuna kucheka na mtu.
Hivi nyinyi mnachokiongea mnakisikia wanangu?
Kwa nini?
Au mnaongea tu kwa sababu mnaongea yani? Eti mnaniambia mimi kamanda. Siku hiyo umetokea ugomvi, mnashindwa kuja kuamlia ugomvi mpaka kamanda akaja achana nayo, nimeenda mpaka kituoni.
Sasa wewe ugomvi, wewe si umepigana, wewe kamanda umeambiwa kazi yako ni kupiga tu mtu cheni. Ukishapigana na mtu mhalifu umevunja sheria. Sisi tulikuwa tunawaacha tukajua mmeshiba ugali.
Oa, fanya hivyo.
Wasikilizeni. Mimi sitaki niongee sana. Tena elekezeni tu kwa kusisitiza, ninyi mnajua mimi sipendagi ugomvi. Ila unapolileta mimi nalifanyaje? Nalimaliza. Yoyote anayejua ni mwanaume, yoyote anakojoa amesimama. Chuma hii hapa. Ajichanganye yote aipige cheni hiyo kesho ambayo mnaisemea nyinyi. Siji na passport. Siji sina vitu gani gani, reflector sina na anapakia abiria. Yoyote sasa ipige cheni. Watanijua mimi ni nani. Au uongo mwanangu Ambundo?
Waamini kwamba mapembe sio.
Sasa kitu ambacho mnataka mkijue, kuanzia leo mimi sio kamanda na ukamanda siutaki. Na sitaki mtu yote aniite kamanda. Jina langu mnalijua mimi naitwa Aga, sio kamanda.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, ila na enjoy. Kuna muda mimi nawaza vipi niende.